Well, hope mambo yako yanakwenda poa kabisa na nikukaribishe katika YouTube channel yako pendwa kabisa ambayo huwa inakupatia habari hoti kuhusiana na vitu ambavyo vinakuwa vimetokea huko mitandaoni. Lengo kubwa ni kukuburudisha, kukuelimisha, kukufahamisha, kukufundisha kutokana na matukio hayo ambayo yanakuwa yanatokea. Of course, moja kati ya story kubwa ambayo tumeamka nayo leo ama imetujia leo mapema kabisa za ndani kabisa ni kuwahusu wale maharusi wetu. Guess what? Jamani, unaambiwa siku zote matokeo ya ndoa mara zote huwa ni mimba. Yes, yani matokeo ya ndoa siku zote huwa ni mimba, na ndio maana watu huwa ndoa tu ikishafungwa ikishafika miezi 6 mwaka mtu hajashika mimba, watu wanaanza yeye, mbona kimepanda kimeshuka, utafikiri wao ndo mawifi ama wao ndo wakwe. Mara nyingi sana watu wa hukumu wanakuaga huku kwenye mitandao. Lakini kwa upande wa Nandy na Billnass, unafahamu wao walifunga ndoa mimba ikiwa kubwa kabisa ya Nandy, jambo ambalo lilisababisha mpaka wengi sana waseme hapana, ninyi hakuna ndoa yoyote iliyofungika hapo, kwa sababu yani hiyo ndoa imefungika ya watu watatu, sio ya watu wawili, huku wengine wakisema sio salama, na wengi pia walifikiria yale matangazo ya ndoa pengine Nandy atakuwa ameshajifungua kutokana na ukubwa wa mimba yake, lakini hii imekuwa ni big kabisa na wamefanya tofauti. Of course wameamua kwenda tofauti na watu wengine, kwa sababu watu wengi sana huwa wanaogopa kufunga ndoa ama wanaogopa kuvaa shela wakiwa na tumbo kubwa, kwa sababu kwa vyovyote vile gauni halitokukaa vizuri. Lakini Nandy tulimuona namna ambavyo alipendeza, si kwenye sherehe zake kabla ya ndoa, kwa sababu zilianza sherehe nyingi sana hapo, mikeka kibao, mara kitchen party, mara sijui nini, vingi sana viliweza kupita na tukaweza kushuhudia send off namna ambavyo alipendeza licha ya mimba yake kuwa kubwa, lakini alivutia. Tukaja tena kwenye harusi na mambo yakawa kama yalivyokuwa. Watu wanasema matokeo ya ndoa huwa ni mimba. Yes, lakini wawili hawa waliweza kufunga ndoa mama akiwa ni mjamzito kweli kweli, na hakuna mtu ambaye alitarajia kama mpaka leo hii Nandy atakuwa bado hajajifungua. Na unakumbuka kuna siku Nandy aliwashtua sana mashabiki mara tu baada ya kushare emoji fulani vya kulia. Watu wakaanza kusema we Nandy, na hali yako hiyo unatufanya sisi tufikirie vibaya kwamba mambo yameharibika. Lakini baadaye tukamwona namna ambavyo Nandy anaendelea na mambo yake ya biashara ya muziki, lakini tukimwona bado ana tumbo lake. Mpaka ilifikia stage watu wengi sana walianza kumchoka. Yes, yani kwamba ni mtu ambaye hapumziki, wakati kipindi alichopo anatakiwa apate muda wa kupumzika. Ni sawa anatakiwa kufanya mazoezi lakini kwa kiasi. Si kama yeye anazunguka katika mikoa mbalimbali huko akifanya tour yake ya Nandy Festival na mambo mengine kama hayo, utamwambia ipo siku utajifungulia jukwani. Ishafikia stage mpaka mashabiki wanakuwa wanamsema sana Nandy, wakawa wanamsema sana Billnass na mambo mengine kama hayo, lakini haya ndo maisha ambayo aliyachagua Nandy, kwamba mpaka stage ya mwisho basi yeye ni stage ni tu. Mpaka watu wakasema huyo mtoto hakika akishazaliwa atakuwa amechoka sana. Yaani na huyo mtoto pengine akizaliwa tu ataanza kwa kuimba, sio kwa kucheka wala sio kwa kulia. Anyway, hii ni story ambayo imetufikia mapema kabisa, maana naweza nikasema ni usiku wa jana. Moja kati ya story ambayo ilikuwa ina trend huko mitandaoni ni kumuhusu Nandy kujifungua. Yes, yani Nandy kwamba amejifungua. Ni mtoto gani hatujui. Naweza likawa ni jambo la kweli ama sio la kweli, kwa sababu hata wahusika wenyewe wapo kimya mpaka sasa hivi. Na unafahamu watu wengi sana wakishajifungua mani vipi, sio kwamba wana expose kwa muda ule ule, kama ambavyo ilikuwa kwa Jacqueline Wolper, mtoto wake wa pili alianza kushare maneno ya kushukuru, na ndipo sasa watu wakasema huyu bibie tayari ameshajifungua, na ndipo kweli watu wakadhihirisha kwamba ni kweli alikuwa na mimba ya mtoto wa pili, japo alijitahidi kweli kuficha, lakini tetesi zilianza kusikika mapema mno. Lakini kwa Nandy hatujajua kwa upande wake kama anaweza akaweka hadharani kwamba tayari amejifungua ama ni vipi, lakini alivyotazama kwenye akaunti yake mpaka usiku wa jana hakuwa akiposti mara kwa mara, na siku zote mtu akiwa katika hali fulani hivi unaona kabisa kwamba si mtu yani si mtu wa mitandao sana kama alivyokuwa amezoea, kwa sababu nilivyotazama kwa Billnass alikuwa ameposti ni kama siku mbili zilizopita, nilivyotazama kwa Nandy ilikuwa ni kama siku moja iliyopita. Ina maana naweza nikasema kwamba walikuwa kimya, pengine busy na bidada kule leba na vitu vingine kama hivyo. Lakini nimeamka asubuhi nimekutana na posti. Nandy aliweza kushare posti kwenye ule wimbo Anapona, ikiwa imeandikwa tu, kila nikitazama video Anapona naona kabisa kuna haja ya kutengeneza movie au reality show kabisa, mimi na baba kijacho wangu Billnass tuingie location mume. Unaona sasa hapa aliposema mimi na baba kijacho wangu ndipo ninapochoka. Ina maana hajajifungua kama vile ambavyo watu wamesema, ama ni nini? Ama pengine hawataki kudhihirisha hilo kwamba ni kweli amejifungua ama ni vipi. Lakini kwa stage aliyokuwa nayo Nandy, kama ndo hivi basi lisemwalo lipo, na kama halipo basi laja, sababu hata miguu imeshamvimba, unamwona kabisa hata akitembea anapata shida, unaona kabisa tumbo lilivyo, unamwona kabisa kwamba ni hatua za mwisho mwisho, kwa sababu swala la mimba kwake halijaanza kutajwa jana wala juzi, ni kitambo, na ndio maana wengine wanasema mbona kama Nandy amechelewa hivi kujifungua, lakini hatuwezi kujua wenyewe mahesabu yao. Lakini hii ni moja kati ya story, na hata hapo Nandy alivyoshare hiyo post yake asubuhi mapema kabisa, watu wengi sana walianza kumwambia tulisikia umejifungua na vitu vingine kama hivyo, mtoto gani? Kama hao wengine wanampongeza, wanamwambia ni mtoto gani, wengine wanasema mbona ghafla sana, na issue nyingine kama hizo. Kwa hayo ndo mambo yanaendelea, hatujajua kwa upande huo wa kwao kama ni kweli ama ni tetesi tu, na mara nyingi zikianza tetesi tetesi basi jua kwamba habari huwa inakuwa ya kweli, na kama ndivyo basi tumuombee kheri, of course, kwa sababu ni jambo jema, basi tumuombee heri. Kama ni kuruhusiwa hospitali atoke, aendelee vizuri kumlea mtoto wake na ishu nyingine kama hizo, na kama bado basi tunaomba tufikie salama, maana hiyo hatua huwa ni ngumu kweli kweli. Wale ambao tayari wameshapita hapo wanaelewa ni kipindi ambacho yani ukishatoka huko unamshukuru Mungu, maana kuna kuwaga na mambo fulani hivi mazito. Kwa achilia neno moja hapo kwa hii familia ama kwa Mr. and Mrs. William, Mr. and Mrs. Billnass tuwaiteje, lakini hii ni moja kati ya story ambayo ipo huko. Je, unaamini kama tayari wameshajifungua? Na guess hapo, anza kubashiri kabisa mtoto wao atakuwa ni wa kike, wa kiume ama twins. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.